Kwa macho yanayoona yanaelewa wewe na Esta kuna kitu kati yenu watu wawili kinaendelea. Kama unanificha mimi kama mwanaume mwenzako, basi inshallah.
Kuhusu mdogo wako, najua alipo.
Jamani, vifo ni vingi mtaani, vimetawala nyumbani, watu hatuna amani, tunaenda wapi jamani?
Purchase your tracks today.
Twenda wapi? Kisa, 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 oh.
Purchase your tracks today.
Teacher, mara ya kwanza nikuja na bibi yangu kumuulizia mdogo wangu, kutupa majibu yanayohitajika. Sasa basi, mimi nimekuja kwa rahisi. Mara ya pili, naomba nipatie majibu sahihi na yanayoeleweka kuhusu mdogo wangu yuko wapi.
Sasa jamani, kama familia mmekaa mmeshindwa kufanikisha swala la kupata mdogo wangu, mimi nifanyeje? Shule tumekaa bodi ya shule hapa, tumeshindwa kufanikisha hilo swala. Jamani, mimi nifanyeje mimi sasa? Nifanyeje?
Teacher, inaonekana unajua mdogo wangu alipo.
Unasikia? Haina haja ya kunikaba. Feruzi, mbona bibi yako anajua? Muulize bibi yako.
Bibi?
Bibi yako huyu anajua.
Sijui unafanyaje?
Mkuu! Mkuu!
Nini tena Kasoda kuanza kuitana sasa hivi hapa?
Mkuu! Mimi nimewaita mkuu. Sitaki tena kuendelea na mambo ya kichawi wala sitaki habari za maiti mbili.
Wewe.
Sitaki kabisa. Sitaki kusikia. Mmenielewa? Habari za uchawi zimesababisha hadi mimi nataka kufukuzwa kazi. Haya, binti yule ananifuatilia mimi. Unanielewa?
Umejidanganya Kasoda.
Sitaki tena habari za maiti mbili wala nini. Sitaki.
Umejidanganya Kasoda. Uchawi hauachwi hivi hivi.
Mkuu, huyu Kasoda anatakiwa auawe. Hawezi kuondoka hivi hivi. Na alimwaga damu yetu. Lazima yeye tumnywe damu yake.
Wewe mbona huna huruma na mwalimu wako? Alikifa nini atakufundisha?
Naleta huruma hapa tunakula.
Na uchawi huu, uchawi huu, tunashindwa kuishi kwa amani. Wanakijiji tunateseka jamani, tunakimbizana kila kukicha na visa.
Unajua nini jamani?
Ndio.
Kuna siku moja, nakumbuka na wewe Mariamu ulikuwepo. Kuna siku moja nilikuwa naenda zangu chooni. Sasa unakumbuka siku ile nakutana na nyinyi pale mko na Esther?
Ndio.
Sasa ile siku kuna vitu ambavyo mimi sikuvielewa kwa huyo binti. Yaani wakati nyinyi mmeondoka pale mmetuacha na huyo Esther. Yaani kuna vitu vya ajabu niliviona siku hiyo. Alinifanyia vitu vya ajabu sana. Kiasi kwamba hata nilishindwa kumuelewa kwamba yule ana mauzauza gani yale.
Ehe, alafu umenikumbusha yule binti Esther. Kuna siku moja sisi tulikuwa tunaelekea chooni. Sasa nikajikuta nakimbia hata sielewi. Nikashangaa tu yule binti amenikamata. Alafu Mariam ni shahidi, tulikuwa naye.
Halafu hivi nyinyi huyu binti mnamuonaje? Mimi nahisi kabisa ndio yeye kampoteza Miriam hapa.
Kampoteza Miriam?
Ndio. Maana Miriam anasiku haonekani na yeye hashtuki.
Kampoteza Miriam?
Ndio.
Ndio maana kuna siku moja walikuja wazazi wake wanamtafuta hapa shuleni. Hata mimi mwenyewe simuoni huyo Miriam.
Tena kaka yake sasa ni mara nyingi mimi anamfuatilia Miriam hapa shule.
Hivi brother, unamfikiriaje huyo Esther? Maana mauzauza haya yanaendelea siyaelewi.
Sasa mimi nitamfikiriaje?
Sasa wewe si nilikuona kabisa wewe ndio una ukaribu naye kabisa wewe.
Kweli mimi kweli ndio niko naye ukaribu, lakini sasa yeye ndio yuko anataka mimi niwe rafiki yake. Na sio kama mimi namfuatafuata. Sasa
Yaani msipoangalia tutakufa wote hapa shule, maana huyu ni mchawi.
Tutakufa?
Ndio.
Sasa hapo itakuwaje?
Yaani hapa tusipoangalia. Yaani kwanza mimi yule mwalimu simuelewi. Yaani sio mwalimu, sio huyo binti. Yaani mimi siwaelewi kabisa. Unajua huu Esther mimi simuelewi. Haya mauzauza. Tusipoangalia hii shule mimi nitahama. Alafu na huyo Kasoda huyo mwalimu huyo simuelewi kabisa. Hao watu wawili hawa.
We muongo. We mwalimu umemshuhudia wewe?
Wewe kwani huyo Esther ulishamshuhudia?
Hivi wewe huoni? Yaani huyu Esther ni mchawi. Halafu kuhusu Kasoda wewe unamsingizia.
Namsingizia?
Ndio. Ulishawahi kumuona wewe?
Hebu sikia. Wewe unasema kwamba sisi huyo Kasoda tunamsingizia huyo mwalimu.
Ndio.
Basi na huyo Esther tunamsingizia sasa. Wewe ulishamuona?
Toka amekuja Esther hapa shuleni, yani mauzauza hayaishi.
Blaza.
Wewe Jose.
Ndio.
Huyu si ndio tumemsimulia sisi kuhusu masuala ya Esta?
Sasa nashangaa.
La mwalimu yeye amelijua jua vipi anaanza kubisha bisha.
Hapo.
Nini? Huyu ni muongo huyu.
Mimi muongo.
Muongo ndio.
Hivi brother nikuulize. Hivi yule mwalimu Kasoda unamuelewa anapokuwa anakifundisha? Unaelewa ile? Anaweza katoa kazi.
Mimi mwenyewe sikia, mimi siwaamini wote.
Hapo huko vizuri kabisa brother hapo.
Na wala hata siwezi kuwaamini hata kidogo.
Sasa kama muamini mmesubiri nini hapa? Si mkakaa nyumbani kwenu huko.
Huyu anaongelea nini huyu? Wewe unaongelea nini wewe?
Hivi hauelewi nini? Hivi mwalimu simwamini.